German Chancellor Olaf Scholz, we catch up with you here.
Kansela, tunakutana na wewe katika safari yako ya kwanza Afrika tangu ushike usukani. Ulianzia Senegal hadi Niger, sasa tuko hapa Afrika Kusini. Mtangulizi wako Angela Merkel aliangazia Afrika kama bara muhimu kwa Ulaya. Unajionaje kufika hapa kwa mara ya kwanza kama kansela wa Ujerumani?
Touchdown here for the first time as German Chancellor.
Africa is the continent next to Europe, and it is of essence that we work intensely to have very good relations with all the states.
Afrika ni bara karibu na Ulaya na hivyo ni muhimu kwamba tunafanya kazi kwa bidii ili kuwa na uhusiano mzuri sana na mataifa yote ya Afrika, na pia ni muhimu kuendeleza uhusiano wetu na mataifa yote duniani. Kwa hiyo Senegal, Niger na Afrika Kusini ni mataifa pia, na ndiyo maana nimeyatembelea.
It's also very important if we look at all the countries in the world. So South Africa is a democracy, Senegal, Niger, and this is why I visited them.
I just want to talk about the Sahel region because it's a very
Ningependa kuzungumzia kuhusu ukanda wa Sahel kwa sababu ni chanzo kikubwa cha ukosefu wa utulivu unaosababisha pia uhamiaji. Ni kwa kiasi gani mnahofia kwamba pengine mnasaidia upande mbaya kwa kuongeza mamlaka ya MINUSMA?
mandates in Mali after the coup.
We are supporting the United Nations with their activity in Sahel and especially in Mali, which is
Tunaunga mkono Umoja wa Mataifa kwa shughuli zao huko Sahel, hasa nchini Mali, na hili ni jambo zuri kwa utulivu katika eneo hilo. Lakini pia tunasema wazi kabisa kwamba hatutakubali kamwe kuendelea kwa mapambano kwa msaada wa wanajeshi wa Urusi dhidi ya watu wa nchini Mali.
there will be a fight with the support of Russian soldiers in Mali.
Nelson Mandela was elected.
Kama hii leo ungefanikiwa kukutana na rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini Afrika Kusini, Nelson Mandela, ungemwambia ama kumuuliza nini?
What would you tell him or ask him?
He was really a very great leader and
Kwa kweli alikuwa kiongozi mzuri sana na aliyefanya kazi kwa bidii kwa ajili ya uhuru na demokrasia, na nadhani hakuna swali ambalo ningepaswa kumuuliza, labda swali aliloulizwa na wengi kwamba je, uliwezaje kukaa katika hali hiyo huko jela kwa muda huo mrefu na kuendelea kuwa kiongozi wa kidemokrasia?
keep him to be a very democratic leader.
Ni mtu muhimu sana.
It is really a great man.